Bismillahi rahmani rahim. Akhi lghali, ukhti lkarima, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusia wasia wangu huu wa kujitahidi katika ibada ya sala, na hasa kusali sala zako kwa jamaa, na zaidi ujitahidi usiikose swala ya alfajiri kwa jamaa, kwani swala ya alfajiri ni swala ambayo inashuhudiwa na malaika. Na waonaje wewe uingie katika masomo mpaka mwisho ukimbie ukosekane kwenye mtihani? Hivi kweli utashuhudiwa kwamba wewe ni msomi, au utapewa cheti cha kuhitimu na hali hukufanya mtihani? Hivi ujue ndiyo swala ya alfajiri kazi yake inayokufanyia miongoni mwa sala nyingine. Kama utaacha kusali swala ya alfajiri kwa jamaa, basi ushahidi wa malaika unakukosa katika sala zako, kwa sababu ndiyo swala ambayo wanashuhudia malaika, kama alivyosema Abu Huraira, faqra'u in shi'tum wa qur'ana alfajri inna qur'ana alfajri kana mashhuda. Kwa hivyo tujitahidi kusali swala za jamaa zote ili tupate ushahidi wa malaika. Kama ninavyokusia, unapohudhuria swalani basi vaa vizuri kama anavyokuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin, usiende msikitini ukiwa mchafu mchafu, kwani ndani ya ibada ile ya swala malaika wanahudhuria. Vile vile ujitahidi usile vyakula ambavyo vitakuwa vina harufu mbaya, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza thaumu na kitunguu, mtu anapokula asihudhurie katika jamaa yake. Jiulize wewe, unakwenda msikitini wanuka sigara, sigara mbaya. Hivi kweli umewahi kwa uvutaji wako wa miaka yote sigara, kuna mtu amekusifu kwa harufu yako ya sigara? Au ukawa unavuta sigara kwambia songea karibu bwana, wanukia vizuri? La, bali kila mtu anakuhadharisha na kukwambia bosi, watumiza sigara zako hizo. Nashangaza, nimewahi kusoma mahali siku moja mwanamke ameenda kuomba talaka kwa ajili ya mumewe, hapigi mswaki, limemkera hilo mpaka akabidi aombe talaka, tena kwa asiyekuwa Muislamu. Jiulize wewe ambaye unavuta mijisigara, unamtesa vipi mke wako? Jitambue ndugu yangu Muislamu kuwa Uislamu ni dini safi, ni dini nadhifu, na ujitahidi kufanya ibada ili uweze kupata kheri ya Uislamu. Kwa wasia huu na kuhusia ndugu yangu Muislamu, jitahidi katika swala. Ndio wasia uloanza mwanzo kwa Mtume na mpaka kufa kwake, yuko yuakata roho na huku asema as-sala as-sala wama malakat aymanukum. Endelea kuitazama Mahasin TV ili upate kujua wema wa Uislamu. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.